Safi kabisa za masiku.
Ah, fly fresh.
Mambo yanakwenda vizuri.
Ah, Mungu anasaidia.
Mechi ya kwanza kwenye ligi kuu Simba amepata ushindi wa magoli 3, unazungumziaje?
Ah, hiyo ni maana halisi ya wachezaji wapya, uwanja mpya, goli 3 na pointi 3. Ndio maana halisi ya kitu kama hicho. Kwa hiyo kama tumefika eneo kama hili, tulitaka tuonyeshe kwamba tunaweza kutawala sehemu yoyote. Tumeweza kufika hapa, tumeenda kuonyesha quality ya wachezaji wetu. Kila mchezaji tumeenda kumwamini, tumeonyesha kwamba tunaweza. Msimu huu tunaweza tukajitahidi tukapambana.
Mukwala na striker refu kuliko goli. Lakini pia namba 10 Ahoua vipi?
Ah, namba 10 kwa striker Mukwala tumepigwa, ila kwa namba 10 tunaye mchezaji, tunaye namba 10 ni mchezaji mzuri sana. Yaani ball position yake anocheza, anacheza katika sehemu yake, touching zake, receiving, unaona yes, hapa tuna mchezaji. Pia kuzungumzia kwenye usajili wa striker pale bado sijaona, lakini kwa sababu amekuja kuonyesha mtoto mdogo kabisa, ameenda kuonyesha kwamba anaweza, bora tumwamini alionyesha anaweza kuliko kumwamini mtu ambaye tunampa nafasi na hawezi kufunga.
Ahmed amemsifia sana striker refu kuliko goli.
Ahmed Ally ni kazi yake. Ile ni kazi yake, anasifia kila mtu. Yule anasifia hata kama mimi niende pale nicheze Simba na atanisifia, najua kupiga chenga na kufunga najua. Lakini kumbe hamna kitu, lakini tumeonyesha nafuu tunayo, timu tunayo. Tunaenda kuona kwamba tunaweza kufika sehemu husika. Sababu kama hichi kikosi ambacho nimekiona leo hadi Awesu Awesu anatamba anaonyesha ndo nyumbani. Utulivu wa Chama tumeenda kuupata utulivu wa Awesu Awesu. Hapo tumemaliza, kwa sababu tukimuona Chama tunamuona Awesu Awesu, tunamuona Awesu Awesu, alafu tunakuja kumuona Fernandez, tunaona kabisa yeye hapa tumeua. Tunaenda kufunga mizizi yote, tunaenda kufunga kila sehemu, tunasema yes, kikosi hiki hapa kiingie uwanjani.
Safari hii vipi, ubingwa upo ama tusubiri msimu mwingine?
Ubingwa tusubiri mpaka iishe. Ubingwa tusubiri mpaka iishe kwa sababu Watani zetu wana quality nzuri.
Haijaisha mpaka iishe.
Kwa hiyo tukisema si ubingwa tunaenda kuchukua, tutajiongopea, tutaongopea mashabiki wenzetu, tutaongopea na wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wapambane, wajue kabisa tunahitaji ubingwa, lakini hatuwezi kuweka 100% kusema lazima tuchukue ubingwa, no. Hatuwezi kufanya kitu kama hicho na hatuwezi kuzungumza. Mimi binafsi siwezi kuzungumza hivyo, sababu kikosi ndio tunakiandaa. In case kitokea tumeingia moja kwa moja kwenye mfumo, tutachukua ubingwa, lakini kama bado tutakuwa tuna hang hang, wachezaji tuliosajili wengine tutaona atakuwa bado hawajakaa vizuri, tunasema inshallah acha tuache kwanza msimu huu, tusubirie msimu ujao. Ila msimu ujao titi for tat. Tunachukua ubingwa na yani tunachukua ubingwa dirisha dogo halijafika.
Mbona mapema hivi umeanza kuyazungumzia msimu ujao na wakati ndio mechi ya kwanza bwana Kiwale?
Kwa sababu ndo nimeona, unajua ukianza kuona siku ya kwanza ndo utaona na siku ya mwisho. Lakini kama siku ya kwanza huwezi kuona, huwezi kuona cha katikati wala cha mwishoni. Kwa hiyo tunaenda kuona kabisa kwamba timu yetu tunaenda kuionea wapi. Kikosi chetu kiko sehemu gani? Umeona nafasi yetu ni ipi? Unaona kabisa tuna wachezaji wana quality kubwa. Wakizoea ligi ya Bongo. Ateke kanyaga anayo, ateke kanyaga anayo. Yaani sitakuwa kazi yetu kufunga.
Sasa hivi Fadlu wachezaji anao atengeneze timu.
Yani atengeneze tu umoja wa timu, mahusiano mazuri ya timu, wachezaji waongee vizuri, wachezaji wapendane na mashabiki, viongozi tupendane, kwa ujumla Simba nzima tupendane. Timu yetu inaenda kuwa timu kubwa sana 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 sana. Sababu hatuna break kipindi hiki. Atakaye katiza mbele tumemshindwa moja. Yaani tumeshindwa draw. Msimu huu kufungwa sidhani, ila draw tutatoa.
Bwana mimi Kiwale nikushukuru sana.
Asante sana.